Amena. Tusome neno la Mungu. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 9 aya 30 hadi 37. Tunasoma Ayubu 20 aya 15. Mwingine anasoma Yona sura 2 aya ya 10. Tunasoma Isaya 42 aya 13 hadi 17. Karibu kwa wasomaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 9 30 hadi 37.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala akakunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari. Akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya, Mtishbi, kusema, katika kinywa cha Yezreeli,
Kiwanja.
katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema huyu ni Yezebeli. Amen.
Amemeza na atazitapika tena.
Soma kwa sauti ili wasikie.
Amemeza mali na atazitapika tena. Mungu atazitoa tumboni mwake. Amen.
Yona 2:10. Soma pale mofisa. Na mwingine anasoma tena Ufunuo 2:14 mpaka 15. Yona 2:10. Na mwingine atayarisha Ufunuo 2:14 15.
Tunasoma katika jina la Yesu. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Amen.
Amen. Ufunuo 2:14 15.
Ufunuo 2:14-15 tunasoma katika jina la Yesu. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Na 10.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ambia mwenzako leo ni siku yangu. Ni siku tofauti kwako kama utakubali. Ni siku ya neema kwako kama utakubali. Ni siku ya ufungulifu yako kama utakubali. Maana Mungu ameyaona mateso yako, ameona machozi yako, analeta mlango ya kukubariki. Amena. Tumesema juma mzima tangu siku ya pili, ya tatu, ya tano, kupotelea kanisani. Hasara ya kupotelea kanisani. Tukasema hivi, kupotelea kanisani inamaanisha hivi: mtu anaweza kuwa ameitwa, ameokoka, anasema anaamini Yesu na ana huduma yote, kuanzia kuwa bishop, representant, twende barevera, bazee, benjiliste, bashemas, bahudumu mbalimbali, lakini amepotelea muhuduma. Amena. Ana majina yote lakini jina lake hajulikane mbinguni. Anamtumikia Mungu lakini ajulikane na Mungu. Na Injili ya Mathayo 7:21 nasema wengi watakuja kwa jina langu, watasema Bwana, kwa jina lako tulifanya matendo ya miujiza, tulitoa pepo, tulifanya hivi na hivi. Atawaambia ondokeni kwangu nyinyi watendao maovu. Ni wapagani wale waliotoa mapepo, ni wapagani. Waliotoa frangu kujenga makanisa ni wapagani. Walioombea wagonjwa ni wapagani. Ni wafanana, ni watu ambao waliingia kwetu lakini hawako wa kwetu. Kwa Wagalatia 2:4 nasema walikuja kwetu lakini hawako wa kwetu, waliingia kwetu ili waupeleleze uhuru tulio nayo. Amen. Wamepotelea muhuduma. Kuna sehemu tatu tukazungumza. Kuna wale walihama, amehamia humu kwa misia ya kusumbua kanisa. Uza mwenzako ulihama je? Wale ulitoka, uliitwa na Yesu, wale ulijileta. Na wale walihamia humu hawakuokoka, walihama tu. Ni wale watu ambao walijiingiza kwa siri na wakabatizwa mu maji mengi, na wakaitwa wainjiliste, wakaitwa waombaji, wakaitwa majina, lakini wanasiri wanafanya kanisani. Waliingia ili wapelelezi, ni wapelelezi. Uliza mwenzako ni uko mpelelezi humu. Wapelelezi wanapeleleza ibada, wanapeleleza mwinjiliste, wanapeleleza huduma, wanapeleka misio, wanapeleka rapport kwenye wale watumaka. Na wana bidii. Wana bidii. Na wengine waliokoka wakamwamini Yesu, lakini wakakia potelea muhuduma kwa ajili ya tamaa ya dunia. Yuda alitembea na Yesu miaka 3, lakini alipotelea muhuduma. Akakuwa na mwisho mzuri wala mwisho mbaya. Na wewe usiangalie. Akapenda fedha. Aseme, Paulo anasema kwa Timotheo ya kwamba shina moja ya mabaya ni kupenda nini? Fedha. Na wengi kwa ajili ya fedha wanaiacha imani. Na makanisa ya leo, musipende fedha ya aibu. Mnapenda penda tu. Amuyeni fedha ilitoka wapi? Hamjui. Hamjui kama alibarikiwa munjia gani. Mekila baraka ni ya Mungu. Ndio kwambiaka. Amena. Amena. Yuda akapotelea kanisani, akapotelea muhuduma na akamsaliti mwana wa Adamu. Bakampatia vipande 30 ya fedha. Na sasa wanaona wanamkamata Yesu, wanaanza kumhukumu, njoo akalia aseme ninamwanga damu isiyo na hatia. Akatoa ile fedha akaenda itupia mwekalu, akamwambia hatuna tena sehemu na hiyo. Na kisha akatoka akaenda kujinyonga. Akaenda kujinyonga Yuda. 27 Matthieu 1 mpaka 3. Tena kisi Yuda alijinyonga. Uanze ku 3 mpaka 5. Yuda akajinyonga. Kisha kumwanga damu isiyo na hatia. Akajinyonga. Amena. Amena. Kupotelea kanisani ina hasara ya kwenda jehanamu.
Wote wanapotelea mwe kanisa ya Kabuye. Mukwe na mahuduma yote na mukwe na majina yote na mupambe kanisa na mujenge ingine makanisa yuli ya hii. Kama mutubu ni kazi bure na jehanamu utaenda. Sadaka itakuokoa. Amena. Jua anatoa mingi ataokoka. Anatoa sadaka $1000 anaenda la na kahawa. Jua alitoa $1000 anaenda na Mungu atakuwa sadaka yake. Baada ya kutoa anaenda kuzimu. Mungu ataikubali. Pesa, sadaka na matendo yenyewe iko yanafanana mema. Kama ukuokoka kwa kweli kweli, haitakupeleka mbingu. Kutumika kazi vile mlianzaka mchai, yenyewe mnaanzaka jivunia, tulitoka mchai, tukajenga pale, tukajenga pale, leo tunapanu. Mlitoka mchai muko bapagani, mnajenga pale muko mpaka leo mungali bapagani. Wengi walitoka mchai, wengi walitoka mchai mpaka sai waliamini Yesu mchai, wakabatizwa hapa, lakini biko mapagani. Kama Mungu angekufunulia hii kanisa utaikimbia. Amena. Amena. Leo pokee ujumbe. Amena. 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 Mungu akusaidie ufunguliwe. Na tunazungumza leo wivu ya Mungu kwa ajili ya taifa yake. Wivu ya Mungu ndiyo iko natembea leo mkanisa ya Kabuye. Mungu ataharibisha watu mwe kanisa. Mungu atafanya miujiza. Mupende msipopenda, muloge mwende kuzimu, muto mufanye vyote. Kama mutubu mutatia vikwembe juu ya kichwa. Mfalme Ahabu aliishi mazoea yeye na Yezebeli. Mungu anatia shurti Mukristo Muisraeli asiende oa mataifa. Lakini Ahabu aenda mwanamke wa mataifa, aenda leta mtoto wa mfalme wa Sidoni, anamuleta muinchi, akaama na miungu yake. Ambia mwenzake kuama. Samuel alikuwa Yezebeli, aliama na miungu ya baba yake, akakuya nayo mtaifa. Vile na wewe uliamiaka na miungu ya kwenu humu. Mailinzi iko humu, matalizima iko humu, mwa kanisa. Muko vitu mingi ya mubaya humu, bakwenda kuzimu biko humu. Batu ya maarifa, bahati za nyota za wengine biko humu. Leo finila recreation. Mungu asaidie uzijue uko wapi. Unaishi na huduma lakini baraka yako mtu mwingine akacheza nayo. Mwa kanisa. Umu. Umu. Muko watu wenye biko na matalisma. Umu. Watu wanenuka katika ulimwengu ya giza. Wapelelezi. Biko na surveiller huduma ya watu wa Mungu. Anajitia karibu yako ili wamfanane iko na Mungu, kumi ni mapepo. Tazama Mungu atakupatia ufunuo, utatembea na mtu mwenye iko wa Mungu. Ambia Mungu akupe ufunuo. Amena. Mungu akupe ufunuo, ujue nani mama yako wa imani, nani baba yako wa imani. Ndio anakupigia bugari, anakupatia franka, anakufanyia vyote, ni bataka baba wa mzuri, baba wa mzuri. Ile franga ni ya wapi? Cha kupatia franga au endelee yake, unakuwa mtu wake wa kazi. Esclave muteze mmonde bila wewe kujua. Mungu akufungue macho. Yezebeli akaama na miungu yake. Na akaambia Ahabu, tujenge hii Ashera madhabahu na tujenge bahari. Ahabu mwenyewe mtoto wa ahadi, mwanajua sheria za Mungu, akageuka anatengeneza miungu ya bamukwe yake, anaanza naye kuiabudu. Mugarso wa Kabuye, garso uliyeokoka, usituletee Muislamu aseme utamuokoa. Amena. Hata anaweza kuwa mwimbaji wa Kabuye, ama Mungu akupatie kindani. Sauti njoo kwenda mbingu. Simashurukuti ko mula. Simuna yala mula. Amena. Busiku Mungu anitembeza mwa kanisa. Nikasema nilikubali kuhubiri juu ya nini? Juu ya nini nikubali kuhubiri? Nilikuwa nakatala sitahubiri. Papa za shia najua. Nilikuwa nakatala, nikamwambia papa za shia najuta kukubali kuhubiri Kabuye.
Akanitombokea ku telefoni, akatomboka. Nikamwambia uniombee rehema. Nikaita mwingine mtumishi wa Mungu, nikamwambia baba niombee rehema. Mungu akatuma maujumbe 4 tangu siku ya pili mpaka ya tano, kukakia bajumbe 4. Na wa ine alikuwa mwe kanisa mwenye siwazia hata ningia maombi ya mahitaji. Mungu akamfunulia jinsi niko nafunga huduma. Niko naacha vimoa na vingine mimi nasema. Lakini vyote nitavisema. Juu sitakufa juu yako. Amena. Amena. Yote bajumbe ine niko nani? Na waina alikuwa mtoto wa umu. Mwe tunaambia kama mahitaji kwa simuzoe na sasa msalimii. Akaniambia mama ya kwanza oye ni jali. Mtoto tu mimi unaenda kwako. Akasema mimi siye kujali. Basi na problem na wewe. Sasa nikaona Mungu anakupa jembe. Huko atepula, huko natepula. Lakini huko naacha bilima mo unairuka. Unatepula mo ingine unaruka. Na maverse biblique yenyewe ulisoma njoo hivi njoo hivi njoo hivi. Hii verse moyo ukairuka, na nyingine moyo ukairuka. Nikashuka kwa magoti. Sana kuwa nabii. Ati niombe rehema. Kaambia papa Jashe niombe. Sitakufa na Mungu juu ya hii ujumbe ya balozi. Banataka tabisha watumishi wa Mungu mkanisa. Biko na mwaga damu zisio na hatia bila boga. Yezebeli akachezea hekalu ya Mungu. Yezebeli akachezea taifa ya Mungu. Yezebeli akaua manabii. Yezebeli na Ahabu akachinja manabii wenyewe waabudu Baali. Na mkanisa ya Kabuye muna machinjo ya watu wa Mungu. Machinjo kwa wenyewe mliuwaka biliko natumika mwe kanisa. Bifanana ba Kristu, bifanana bachakazi, bifanana bakwenda mbingu, bifanana benjilise, bifanana. Musipotubu kwenye muko Mungu atakutana na nyie na Mungu wa mbinguni. Kwenye kuko na mabishwande kwa manyumba yenu, malize manyumba yenu, nyumba zilungule. Zilungule. Moto izichome tena mwanzilie kuzero. Amtetika ame mnaogopa. Mutubu zisilungule. Yezebeli akachinja watu, akaenda gusia kunaboti. Wafalme wa kwanza 21. Aseme mfalme mwenye hana haya, mwenye ariziki, mufunge milango hata asitoke nje. Mwache ya kule yulu watu wasifu na kivukutu. Au ufungule lakini mtu asitoke pale. Acha mlango wazi na ubakie pale guard. Uko kaka security pale na uko na silaha yako. Ukimpiga kofi afanya kausa. Uko mkazi. Asichezee mnyumba ya baba. Siko tai kwake sawa. Amena. Amena. Mfalme akatamani shamba ya Naboti. Watu wenyewe warizike, watu wenyewe washibake makaburi, watu wenyewe wana furaha na neema ya Mungu. Mfalme atamani tu bustani ya mtoto, bustani ya yatima. Yatima naye akazisimama hako, akasema sitakupatia urithi ya baba yangu. Zisimame yako. Kuna pana urithi tu mu 5 minutes unapoteza neema ya kwenda mbingu. Mu 5 minutes unaanguka mzambi ya uzinifu. Unapoteza urithi. Unapoteza urithi. Hii kanisa muko basharati, muko bazinifu, ba mama mutakufa kama mutatubu leo. Hamuna haya. Mukaamia tu mukanisa na uzinifu tu kwa watumishi ya Mungu. Papa nitaka na papa nitengeneze. Papa yo tengeneze yako. Awazna mama kiongozi. Ana kazi gani? Mama kiongozi ana kazi ni kwa mama. Unabakia na mambo yako tuone papa. Njoo mwambie madieze yako. Yezebeli alipooa Naboti, Mungu akasikia hasira, wivu ya Mungu ikashuka. Ambia mwenzako usinichezee, huyo niko mbele za Mungu. Munachezeanaka na mnafahamianaka. Bulozi ya zamani ilikuwa ya ndugu na ndugu ya mtumbu yako. Leo inakuwa palamia. Utanipalamia niko ndugu yako we.
Unako nitokaka. Una ahadi yangu na Mungu. Napalamia tu. Unapalamia tu. Au yeye kisi Mungu aliniitaka, au yeye kisi Mungu ananiprepare, au yeye kuendeshea na Mungu unatiatia makale. Mie ndaendelea utakufa. Na mie siko nabo ati wakufa nyo Mungu aseme. Mungu anasema na siyakufa. Ambia mwenzako siko Naboti. Mungu hata ngoja nikufe njoo aseme. Watumishi ya Mungu amuko banaboti. Mungu hata ngoja mkufe njoo museme. Anasema leo na muyakufa. Muisaka tia bagonjwa mbatumishi ya Mungu, muisaka bloke basiendelee, bataendelea. Boni watu ya Mungu. Kama Mungu ni wa chini abataendelee. Kama Mungu jiko juu yenu, maana mutaisha nao wanaenda mbele. Shante pro raikai. Yezebeli saliua Naboti, damu ya mtakatifu ikaenda. Mungu akashuka akaambia Eliya, wende mbio kwa mfalme Ahabu umwambie hivi, vile anatamalaki shamba ya Naboti na vile anataka kuitawala pale kwenye walilamba damu ya Naboti, na damu yake itaramba. Damu ya mtu wa Mungu ina thamani. Damu ya Naboti ikadeklare, damu ya Abeli ikadeklare, ikenda mbele ya kusema damu yangu itasema na siyakufa. Sitakufa nitaishi, alivyosema Daudi aliposhambuliwa na maadui zake. Nitaeleza matendo makubwa aliyonitendea. Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Hakuna chini ya jua hata kuzi.
Hakuna chini ya jua hata kuzimu.
Amena, amena, amena. Mungu akaona Naboti na Mungu akaambia Eliya, vile wanaramba damu ya Naboti, bataramba damu ya Yezebeli, wataramba damu ya Ahabu. Hii problemu ya Yezebeli ikaingia mpaka mkizazi yote ya Ahabu. Soma Biblia mzuri. Mungu sasa, wivu ya Mungu ikainuka. Ambia mwenzako, wivu ya Mungu iko juu yangu, niache. Acha mtu wa Mungu, niache nifanye kazi. Aujue siku zangu, acha siku zangu zifike. Hapana kuwa Yuda, acha nitumike. Proshekai, my guy, true secondary my this. Mungu akasema sasa naye atanilipishia kisasi munyumba ya Ahabu. Soma pale sura 9 ya Wafalme wa Pili. Bakatwala Elisha akatwala kijana umoya, akamwambia uende pale wajemadari biko nafanya kazi, biko nacheza dame, na ukamate ule kijana Yehu, ule jemadari Yehu, uende naye munyumba na umumwangie mafuta. Amena. Kisha umwambie hivi, Bwana anasema uende unilipishie kisasi munyumba ya Yezebeli. Kisasi ya Mungu mkawie inakuya. Usiogope, Bwana na kisasi yake kwa ajili yako. Na Yehu akaenda. Yehu alipoenda na hasira ya Mungu ikawaka juu yake. Mwenye hasira ya Mungu iko juu yake aweze mwambia nyamanzi. Si iko mu mission special. Amena. Kuko nyita pita mwe kanisa ya Kabuye, mission special ya Mungu. Maana wanachezea humu sana. Bama wani baliamaka na byabo vyote. Batu ya kwenda kuzimu, ba Freemason, ba Illuminati biko humu. Balikakuta mtoto wa Yezebeli anakuwa mfalme. Akaambia mulinzi, kuna kuya mtu anafanana Yehu, wewe ndio mulaki. Ule mtoto, ule mulinzi akaenda nakimbia. Akauliza Yehu, kuna amani? Kamwambia pita nyuma yangu. Amani gani? Amen. Akatuma wa pili akafika. Yo, kuna amani, pita nyuma yangu. Amani gani?
Mfalme yeye peke mtoto wa Yezebeli wa kwanza akakuya anakimbia, anakuya anavala nguo ya kifalme, anafika mbele ya jemadari Yehu. Jemadari Yehu, kuna amani. Amani gani? Na uzinzi ya baba ya mama yako na buchawi yake ni mwingi. Buchawi pamoja na uzinzi. Bachawi biko humu na biko bazinzi pia. Bali ya maka bakesumbua kanisa. Kanisa ina ahadi. Baba akasema na Petro, wewe ni jiwe na juu ya mwamba hii nitajenga kanisa langu duniani, na milango ya kuzimu haitalishinda. Hata mutainuka kushindwa, mutashindwa, sie kuendelea, tutaendelea na aibu mutaipata. Yezebeli aliposikia kama yeye anakuya na agaswa kanisa kufa, aseme akatia uwanja, akaenda akajipamba. Juu alikuwa kahaba, anajipamba, anajiparfume, juu mwenye anakuya amwangushe, aache misio ya Mungu. Njo mwe kanisa muko bakadogo balihamia humu. Biko banajipamba, baje kubatumishi ya Mungu babangushe. Fini la recreation ya busharati yenu. Hamuna haya. Kama utatengeneza kwa wazee ya kanisa, utengenezee kwa Papa Mabembelesho. Munasikia? Papa Yonasi, ndio tunaachia matengenezo. Msituangushie watumishi, msitutoshe muwepo. Saa yote nione papa, saa yote papa umuonee nini? Aonake Yonasi, aonake Mabembelesho, na monake Walumona. Walumona hata watengenezesha. Si njoo tu hayo mwenye atameza vyote. Mpaka mwenda mwenye mtatapikisha roho. Mapepo. Akajipaga uwanja, akajiparfume. Kumbe mwenyewe iko ajipagia uwanja, anajaa ghadhabu ya Mungu. Haleluya. Anajipaga uwanja, kumbe ule mtumishi wa Mungu Yehu anajaa ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Ili hasira ya Mungu yote Mungu akaitia ndani ya nabii. Attention, Mungu akitia hasira yake ndani ya nabii, muogope ule nabii, vyotakili vyote vitawapata. Mungu akatia hasira yake yote ndani ya Yehu. Na kafika kwa Yehu, Yehu akamwambia, ezi mula mule watu wa mula bwana wako. Na unaua na bwana yako, hauna haya. Lakini mtu wa Mungu akaangalia, iko kwa etaji ya mwisho, hata upande ngazi mkishetani utashuka leo. Manyoka iko mwe kanisa, vyomboombo iko humu, makunguru iko humu, na wenye abana bichwa na abana mikila biko humu. Nitaguruka. Mungu akubariki sasa. Angi karipa na baba mwingine akanikaribia, singikuya. Ningesema mubila na gonjwa mtie mwingine. Kanisa huko nahudumia watu kumi mapagani. Huko na wazee kwenda mbingu kumi mashurukutu. Sasa bale ba mashurukutu besaka jifananisha batakatifu na bale batakatifu bakabapulizia maewa yao. Bitabarudilia vyote leo. Bakapuliza. Wanamupulizia matumbaku. Mtu wa Mungu akaifunulia kwa mbali. Yesu we, Mungu we, Yezebeli ule yeo akaambia bajemadari kule batowashi, eske nyie muko karibu na ule mwanamke aliyelaaniwa na ule muuaji na ule mzinzi, eske muko upande wangu? Nani kwa upande wa Mungu mkabuye? Nani kwa upande wa Mungu mwekwae? Nani kwa upande wa Mungu mweko rara? Nani? Fanya kazi. Muko mnaogopanaka mazambi mkanisa, babakie tu pale. Kama utakuwa upande wa Mungu, hautaogopa zambi na hautaheshimia mwenye zambi.
Hata kwa mtoto mdogo akijitakasa, mwache afanye kazi. Ndio anatowaka tu abakie pale kwa nini? Yesu akasema hii muti julu alete matunda tuikate. Lakini mchungaji aseme muiache pale. Hiyo wakati papa za sheko akuacha pale. Haiko ya kuacha magugu na ngano, ni wakati ya kuongoa. Wakupona wapone na wakukufa wakufe, kanisa ipate liberation. Aseme wakamunyangula kwa wivu ya Mungu kwa etaji ya juu, bakamutupia kudirisha. Ndio atakufanya vile kama upende tubu leo. Aseme aliposhuka damu yake yamwangika, alipofika chini yeye mwenyewe na hasira ya Mungu akamutia nyuma ya gari yake, nyuma ya farasi yake, ile maiti ya mfalme. Aogope kama watu watamfanya nini. Ukikuwa mumiso ya Mungu usikuwe na boga. Amena. Aseme akamutembeza, akatembeza ile farasi yake na maiti iko nyuma ya bibi ya mfalme. Unaona sarau? Saa ya Mungu ikifika, heshima yako ya kabuye taishi. Banakutia kuprafo mwa kanisa, lakini Mungu anakia kukushusha. Uisaji kamatia makundi makundi ya watu, unawatia makwapa yako. Na vile bana ba ufunuo biko tu pale. Mungu akupatie ufunuo leo. Amen. Baka kisha hiyo akekala chini, akakunywa na kukula kutoka mumiso ya Mungu, ukule na ukunywe. Amen. Asema muzike mwanamke aliyelaaniwa juu ni binti mfalme. Kwenda angalia kubatazika nani? Mifupa ya mikono na kichwa na mifupa ya kichwa na mifupa ya miguu. Njoo Mungu ataruhusu gari ikuponde vile mubarabara. Kama hautaacha buchawi, utoke mukanisa uende. Kama hautaacha bukahaba, toka mukanisa uende. Amena. Amena. Kama hutaacha vyako vya Freemason humu kula nyota za watu, toka mkanisa uende. Wengine wanaiba maisha ya wengine. Ndio aseme amemeza mali ataitapika. Leo Mungu akutapikishie vyako. Ujitambue ulifanya nini bameze vyako. Nataka funga tumalize tuombe. Yona alipokatala kwenda mapenzi ya Mungu, Mungu anamwambia aende Ninawi, yeye anaenda Tarshishi. Na Mungu akaandaa balene imumeze mule mubahari. Na balene kamumeza kine kumtafunaka. Amen. Ekufaka nini? Ayekumtafunaka. Lingi mtafunaka angikufaka. Haleluya. Balene kamumeza. Sasa Yona alitubu mule mtumbu ya samaki. Soma pale sura 2 ya Yona. Yona akaomba msamaha mtumbu ya samaki. Mungu tena akaambia balene ile samaki umutapike Yona. Na wewe ulimezwa. Mwe kanisa muko masamaki na mezaka nyota ya wengine. Kuna watu wameinuliwa mjamaa yako, wewe ndio unawainua nyota yako. Wengine wanainuliwa mkartie yako, wanainuliwa na nyota yako. Walishitia burafiki kwako. Sasa akakuresema akakunyang'anya, ukabakia wanakukondane. Yeye anaendelea. Njoo uguse hiki akiende, uguse hiki akiende. Lakini mwenzako anaendelea kila siku. Kumbuka uliacha Mungu wapi? Aruhusu balene kumezi. Ambia Mungu akusamee ili balene kutapiki. Amen. Amen. Ambia Mungu akusamee mtumishi wa Mungu, balene kutapiki. Unatembea na mtu mwenye anaendelea, anakupatia $5 unapiga mikono. Kumi $5 ya nyota yako. Sana kurumia, anakupatia $300 uende nao mkazi. Asante mama, unataka muabudu. Uko naabudu franga zako. Na kwenye ulienda hautafanikiwa. Inakuwa deni juu. Usiogope na usihangaike. Kwani na rasia dimi ile ile wewe kunyumba. Asante mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu wa wapi?
Nani akwambia kwa mtu wa Mungu? Nani akwambia ni mtu wa Mungu? Bali kuja kwetu lakini abako bakwetu. Amen. Amemeza mali ataitapika. Nyota za watu. Dese yako. Aliangalia mjamaa wetu njoko na jina. Bwa mdogo kie kwangu, bwa mdogo kie kwangu, bwa mkubwa ananipendaka. Kumbe anataka kunyang'anya kwa huko nako. Sana kutia mpriza na kufukuza wende. Unaniharibishia kazi uende, unatoka kwake maisha yanaharibika. Amuko humu. Cha kutumika na ndugu, sasa mnaachana maisha yanafanya nini? Lakini yeye anafanya nini? Anaendelea. Anabakia na kukondani. Nyota yako anaifunga na anaishi nayo. Anaweza kuwa babako mdogo, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa bibi yako, anaweza kuwa mwai kanisa ndio mnayala, anaweza kuwa mama yako wa imani, baba yako mwenye alianguka kaumu, anaweza kuwa jirani yako, jinsi kwa palamia. Na anakukondane, anaweza kuwa mwenyewe unauziaka biashara. Ona huko na clientele sana namuuzia vinauziwa, sana namuuzia, anakukokota, anakupatia second kilo ya farini. Unafurahi, unapata mama wa kazi. Anakupatia second kilo ya bunga. Mama wa kazi ananipendaka sana, ananipatiaka biashara. Unashangaa biashara ilete matunda, huko tuna mtumikiaka, huko tuna mtumikiaka. Kama haupate akili ya kujitafuta, utabakia mubujinga na Mungu atumikake na bajinga. Ujitafute leo. Amena. Yakobo alijitafuta. 30 ya mwanzo. Aseme watoto wa Labani wakaanza ongea mabaya juu ya Yakobo. Yakobo aliiba mali yetu yote, baba yetu akampatia na mabinti yake, anamwachia na utajiri yote. Wanafanya conference munyumba juu ya Yakobo. Kulamuka asubuhi, Labani anashanje. Kwa naangalia macho ya mtu anakuangalia leo na jana. Wewe angalia yake macho. Unakulaka kulaka tu. Hata unaingia munyumba ya mtu anakuambia karibu. Angalia kwa sura yake, kama sura yake inasema karibu. Unaendaka tunaanza kula vya watu. Na mwenye vyake roho yake haiko. Labani akasirikia Yakobo kwa siri. Akakuwa munafiki kwa Yakobo. Lakini Yakobo mtu wa Mungu alifunzwa kwa kujua majira na nyakati. Akasema haiko hivi. Macho ya mkwe tena ainiangalie kama jana na juzi. Amena. Alipogundua hivyo, Mungu akasema hivi, unajua na ufunge safari urudie nchi yako ya ahadi, niko pamoja na wewe. Amena. Amena. Lakini wewe uko tu pale, bikuwe vibaya sawa, biporo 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 biporo, ndio mnakufaka ovyo juu ya kuwa Mkristo sana. Nakwambia kuwa Mkristo sana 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 na upumbafu sana sana. Msilimu wa kwanza ni Mkristo. Mungu akitupatia Roho Mtakatifu anatupatia na hekima, anatupatia na busara, pia na akili anatupatia. Amena. Akwenda kukanyangaka miaka na miaka na upambano hata. Tangu nianzaka nao mama, esa kuwa na nyumba mbili. Mimi niko tu mkupanga. Tangu nianzaka nao mama, esa kaendelee. Mimi vitu vina na shughuli, niko tu madeni madeni. Tangu nianzaka nao ubose wangu, yeye anaendelea, mimi niko tu mikopo. Sujifungule. Jaribu nyota yako wewe peki. Maana hauna nyota ya baraka. Yako ifisheme mwa mwenzako. Usitafute na ufanye kazi yako ya wewe peke, msikuwe msaada ya mtu. Utaiwa gisi Mungu alikumbaka. Mtu mwasikie injili. Amena. Ujitafute, ufanye kazi yako wewe peke. Hata ni 10,000 francs, uende nao kwa lakato langule maembe. Uangalie kama Mungu atakubariki maembe na unauza wenyewe unapaswa kuuza. Amena. Hapana kwenda nyuma ya mtu, maana usimtumainie mwanadamu, mtumainie Mungu yatosha. Yona alipotubu, Mungu akaambia samaki umutapiki na wewe utengeleze maisha. Tuko na maombi leo ya Mungu atapikishe shetani benye alimezaka vyako.
Tuko naambia Mungu leo atapikishe adui mwalikumezaka byako vitakurudilia leo. Lakini mbele tuombe, ambia Mungu akusamehe. Ujiangalie nini tu Mungu anaacha milango wazi bali nase mateka. Inawezekana roho ya uasi. Kuingia kanisa, kila mtu ana shughuli yake na Mungu. Sasa shughuli yako na Mungu ukipoteza hayo, adui anakukamata mateka na Mungu angali Mungu tu. Sasa uangalie jinsi Mungu alikuita. Angalia venye Mungu anataka ufanye kila siku. Uko unaingia mkanisa na saa 4 ya mchana, unapenda utoke mbele uende mkishinipate. Unaingia mkanisa uto wake cha 10, mapambazuko kwa wingi yake, uko tu wa dimashi. Ya pili, unafanyaga vitu bila kuuliza Mungu. Wote mwana ahadi ya Mungu anaulizaka Mungu mbele ya kufanya kitu. Atotakopesha makuta, uliza Mungu kwanza. Baba, nikopesha makuta kwa mtu fulani, Mungu atakwambia uende wala usiende. Lakini unaenda tu. Kwenda bila sauti ya Mungu, utaenda ingia mwambiskati na Mungu atakuacha balene kumezi. Amena. Amena. Kwa nauliza Mungu, nitembee ae, nikule ae, niende ae. Kwa hii fete niende wala nisiende. Kila fete ni yako. Kila meza unakomonika. Utakomonika na nyoka. Kwa kuacha neema ya Mungu, Mungu akaruhusu balene imumeze Yona. Na wewe uliacha nini Mungu akaruhusu bakumeze? Nini ulifanya? Nini ulikosana na Mungu? Nini ndio ulipoteza? Mungu akaruhusu ile ndio uambie Mungu akusamehe. Yona aliomba msamaha juu ya uasi, akataka kwenda kwa Mungu anamtuma. Na wewe uambie Mungu akusamehe kwa wenyewe unajua wewe peke. Gisi Mungu alikuita kutumika na gisi huko. Pale ulize Mungu aliulizaka mama yako wa imani, baba yako wa imani. Na kila kitu, na hauna siri. Kila kitu mpaka yeye ajue. Na ndoto zako auziaminie. Mungu anakufikia kundoto, akuoneshe mulango ya mwenye unatembea naye, ndoto unaipinga. Siko mjinga pia. Si mtu Mungu anayetaka ndoto juu mtu apone. Lakini Mungu anakuletea ndoto, ndoto pia auitembelee. Unasema tena papa, papa, kasi shetani nilikuwa na lota. Nilota papa, Mungu lako muko nyoka papa. Papa, papa. Atageuza ile ndoto anakuambia shetani yule anataka atufarakanishe mie na wewe. Anakutosha kumenyo lolota, anakupeleka mbali, anasema mtoto anataka nijua. Sasa anakutrete bien. Unampatia ndoto yako, anakutrete, anakutesa makwapa. Na akili inafanya nini? Anabeba. Njoo utakuwa esclave wake. Hautajitosha. Lakini Mungu akusaidie. Umwambie leo na ndoto zangu mimi nazipingaka. Na mashauri ya watu mimi napingaka. Na sauti ya ndani mimi napingaka. Na pia uaminifu kwako ni Isaka acha. Ile uasi yenyewe najua. Njoo uambie Mungu akusamee ili aliyekumeza akutapike. Mungu atubariki. Amen. Simame tuombe.